Mimi jina langu naitwa Yasini Mohamedi, ni mwenyekiti wa Ngome ya Wazee Taifa ya chama chetu hichi cha ACT Wazalendo. Inakumbuka kwamba migogoro ya ardhi imeendelea kugubikwa hapa nchini, na migogoro hiyo katika maeneo ya ngazi mbalimbali imekuwa ni changamoto ya migogoro hiyo ya ardhi, na imekuwa ni mikubwa kila uchapo. Ipo migogoro kati ya wafugaji na wakulima, wananchi dhidi ya serikali, wananchi dhidi ya wawekezaji, lakini kwa nyakati zote waathirika ni wananchi kwenye migogoro hiyo. Nataka niwafahamisheni mwelewe, ukisikia ardhi, ardhi ndiyo nchi. Ardhi ndiyo nchi. Leo serikali yetu hii, ukiwa na ardhi unatakiwa ukapate hati. Ile hati imeandikwa land. Land maanake ni ardhi. Tena imeandikwa Tanganyika. Wenzetu bado wako katika masuala ya ardhi, katika wale ambao watakuwa wamepata hizo ardhi, hayo yanakuwa yameandikwa kwa maana kwamba ardhi ndiyo nchi. Sasa hii migogoro ambayo inatukumba wana Manyara, wana Kiteto na Simanjiro na maeneo mengine ni maeneo makubwa sana. Sisi kama ACT Wazalendo tunasisitiza jambo hili mara kwa mara na kumshauri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuunda tume maalumu itakayoshughulikia migogoro hii pamoja na upimaji wa ardhi katika maeneo yenye matatizo. Hii ni pamoja na Profesa Shivji aliyoanzia sheria za ardhi namba 4 na namba 5 ya mwaka 1999 kupitia na kuchora upya ramani ya kupanga matumizi bora ya ardhi yanaandana na nyakati na wakati wa mahitaji ya sasa ili kuondoa kabisa migogoro iliyopo sasa. Hayo yalikuwa ni mapendekezo ya chama chetu cha ACT Wazalendo kutokana na migogoro hiyo ya ardhi.